Makosa hatarishi ni pamoja na mwendo kasi. Mwendo kasi tayari tumeshakuwa na speed radar, mnaita torch. Tuna speed radar sasa hivi zinafanya kazi usiku, zinafanya kazi mchana. Tukikukosa mchana tutakudaka usiku. Leo umeniambia kuna watu wanakuja huku wananyata. Sisi hatusemi wanyate, tunasema wafate nini? Kuna speed radar, askari wapo kila sehemu. Kuna watakao kuwa sehemu zinazoonekana, kuna wengine watakuwa sehemu nyingine ili waweze kupata vizuri wewe unayevunja sheria. Mfumo mwingine ambao tunatumia ni mfumo wa VTS. Tutaangalia rekodi yako ya kusafiri kutoka Moshi, kutoka Arusha mpaka unafika hapa Tanga. Ulikuwa unatembea tembea vipi? Je, unafuata sheria ya mwendo kasi? Ikoje sheria yako ya sheria ya mwendo umeifuata? Tukigundua ulikuwa unakwenda mwendo kasi, hata tukikukamatia hapa Tanga utachukuliwa hatua. Na mifumo ya kufanya kazi hizo imeshawekwa vizuri tayari. Hapa tunapoongea, hapa tulipo, itakuwepo timu maalum ya jeshi la polisi na wataalamu wengine. Tunaangalia sasa we mwendo wako ukoje. Tukikubaini hapa ni kuchukuliwa hatua kali. Na niwaambie katika kipindi hiki kwenye swala la mwendo kasi, swala la kuovertake pasipo kuchukua tahadhari, hayo ni makosa ambayo hatutakuwa na simile nayo. Yaani ukikamatwa katika makosa niliyokutajia, wala usihangaike kuomba, kwa sababu hatutakusikiliza. Hatuwezi kumsikiliza mtu ambaye ataondoka hapa afu baadaye aenda apindue gari alete asababishe watu wapoteze maisha. Ukikutwa ni yafuatayo: ni faini, inaweza ikawa mahakamani, inaweza ikawa ukachukuliwa leseni yako ikasitishwa kwa miezi fulani mpaka ujifunze tena, alafu ndio uje urudishiwe baada ya kufanyiwa tena mitihani. Lakini pia unaweza ukakaa ndani ukapewa barua za onyo. Na waomba madereva wastaarabu ni wale wanaotii nini? Sheria. Tusigeuze mwisho wa mwaka kama kipindi cha kwenda kuchukua abiria na kuwahi kurudi, kuchukua abiria na kuwahi kurudi. Hapana. Tuchukue abiria lakini kwa kufuata nini? Sheria, kanuni na taratibu, ili tunaowasafirisha waweze kufika salama. Ulevi.